Imani yangu ni kwamba hujambo na karibu popote pale ulipo ukiwa unazipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Unaweza ukanijuza uko maeneo gani na unazipokea kwa kiwango na usikivu kiasi gani hapo ulipo, na utakumbuka kwamba hii leo saa 1 za usiku utakuwa ni mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ama ndivyo ambavyo unaweza ukasema, ambako Simba anakutana dhidi ya Pamba Football Club katika mchezo huo wa robo fainali wakitafuta hatua ya nusu fainali ya kuisaka nafasi nyingine tena ya kutinga hatua ya fainali, ambako endapo kama watatinga fainali basi watacheza katika hatua ya nusu fainali dhidi ya Young Africans, na ikitarajiwa kuchezwa katika mkoa wa Arusha kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ambako hivi sasa uko kwenye marekebisho makali kwelikweli, tukishuhudia marekebisho ambayo yanafanyika pale, tukiambiwa kwamba ama tukielezwa yanafanyika marekebisho katika maeneo ya kubadilishia ama vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji, lakini maliwato nayo pia yanarekebishwa kuwekwa ya kisasa, huku pia marekebisho mengine yakidaiwa yatafuata katika hatua ya pili ya ujenzi huo. Simba wanakipiga na Pamba Football Club katika mchezo wa robo finali ya kombe la shirikisho la Azam kwa maana ya Azam Sports Federation Cup. Katika mchezo huo pia itawakosa Clatous Chama, mchezaji nyota kutoka Zambia, lakini itamkosa Sadio Kanouté pamoja na Tadeo Lwanga ambao ni majeruhi, pamoja na Bernard Morrison ambaye ameagwa na timu hiyo. Simba itakuwa ikisaka taji la tatu mfululizo la mashindano hayo mara baada ya kufanya hivyo msimu uliopita na ule wa 2019 na 20, na kihistoria ndio timu iliyotoa ubingwa mashindano hayo mara nyingi tangu yaliporudishwa upya msimu wa 2015 na 16. Kwa hiyo wanaingia kwenye mchezo huu wakifahamu fika kwamba wanatakiwa kutinga hatua ya nusu fainali, lakini pia mwishowe kuweza kutetea kombe hilo kwa mara ya tatu mfululizo ni kitu ambacho kimekaa kwenye mawazo, akili pamoja na uwezekano wa wao pia kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo kwa kiasi kikubwa kwa upande wao yatawapa nafasi ya kusonga mbele na kulitetea kombe hilo kwa mara nyingine tena. Kuelekea mchezo wa leo wa Azam Sports Federation Cup, kocha mkuu wa Simba amesisitiza kupanga kikosi kamili kwa kile alichosema hakuna timu rahisi. Pablo pia amewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi ili kuongeza sapoti kwa wachezaji kuelekea kwenye mchezo huo. Ameeleza tutapanga kikosi kamili, hakuna timu mbovu, amesisitiza kocha mkuu wa Simba kuelekea mchezo wa leo wa Azam Sports dhidi ya Pamba Football Club. Ndilo ambalo linasubiriwa kwa kiasi kikubwa, na kikosi hicho kilifanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Pamba. Taarifa njema kwa mashabiki wa Simba ni kurejea kwa viungo wakabaji wawili Tadeo Lwanga na Sadio Kanouté, lakini hii leo Simba ina jambo lake ambako wataangalia namna gani ambavyo wanaweza kufanya katika kuhakikisha kila kitu kinachukua nafasi kwa upande huo na mengine tofauti tofauti. Kurejea kwa wachezaji hao ni option kwa kocha Pablo Franco Martin kuweza kuona ni kitu gani cha kufanya, licha ya kwamba bado hawajawa katika utimamu ambao kwa kiasi kikubwa inaweza kuwa katika mwendelezo mzuri kwa maana ya kuingia kwenye mchezo moja kwa moja, lakini tayari inaanza kumpa option katika michezo inayofuata. Utakumbuka kwamba Simba baada ya kumaliza mchezo huo watakuwa na mchezo wao dhidi ya Geita, na hivyo watasafiri kuelekea mkoani Geita kwa ajili ya kucheza na Geita Golds. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaweza kuwa vinachukua nafasi na kuwa katika mwendelezo mzima wa yale yanayotajwa. Kwa hiyo vyovyote vile utakuwa ni miongoni mwa watu unaotamani kuweza kushuhudia na kuona mchezo huo. Tiketi za mchezo wa Azam Sports dhidi ya Pamba zinapatikana kama ambavyo wanaeleza moja kwa moja, ikiwa mzunguko ni shilingi 5,000, VIP B na C ni shilingi 10,000, VIP A ni shilingi 15,000. Kwa hiyo mchezo unachezwa saa 1 za usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo inasubiriwa kuchezwa ama kusubiriwa kuchezwa kwa mchezo. Timu zote hizi mbili zinakutana kwa maana ya Simba kutoka Dar es Salaam, lakini Pamba Sports Club kutoka pale Mwanza. Ni timu kongwe kwa kiasi chake, ikianzishwa miaka 1968 na kupitia misukosuko kadhaa ilishakuwepo ligi kuu katika historia, lakini hivi sasa ikijipambania kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakafika katika hatua tofauti tofauti, lakini mpaka kufika hapo imepitia safari nyingi tofauti tofauti, kwa maana ya timu zingine ambazo imecheza nazo na mengine tofauti tofauti ambayo wamekutana nayo, lakini vyovyote vile Tunaona utofauti uliopo kwa maana amecheza katika hatua zingine ambazo kwa kiasi kikubwa zilikuwa zikiwakabili, lakini zikiwa katika mwendelezo mzima wa kuona ni kitu gani cha kuweza kufanya na mwendelezo mzima wa yote ambayo yameweza kuchukua nafasi. Wanao wachezaji na wafungaji kadhaa ambao wamekuwa wakiwategemea, akiwemo Saada Kipanga ambaye amekuwa akiwafungia. Walishinda mchezo wao dhidi ya African Lyon, timu ambazo pia zimecheza mashindano haya na michezo mingine tofauti tofauti. Walishia kucheza dhidi ya JKT Tanzania na michezo mingine tofauti tofauti ambayo wamekutana nayo katika changamoto za kuelekea. Wamecheza dhidi ya Biashara United katika michezo ya kirafiki, wamecheza dhidi ya Gwambina katika michezo ya kirafiki, wakishinda, wakitoa sare, lakini utashuhudia kwamba ni miongoni mwa timu tegemeo pia kutoka mkoa wa Mwanza ambayo imekuwa na historia ya aina yake. Lakini vyovyote vile mabingwa wa ligi ya Muungano mwaka 1990, washiriki wa Championship 2021 2022, hao ndo wenyewe kwa maana ya Pamba wenyewe wameandika kwamba leo Mei 14 majira ya saa 1 usiku utacheza mchezo wetu wa kombe la Azam Sports Federation hatua ya robo finali dhidi ya mabingwa watetezi Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuko tayari kucheza mchezo huo, tuna matarajio ya kufanya vizuri na kusonga mbele katika hatua inayofuata ya nusu fainali. Hatukwazwi na kushinda, ila tu usimchukie mshindi. Hayo ndo ambayo ama ndo kauli mbiu yao hawa wanaoitumia na wanaingia kwenye mchezo huo, mchezo huu. Kocha wao msaidizi Yango Mamboleo amezungumza maandalizi, na hiyo clip nitakuwekea moja kwa moja katika maandalizi hayo. Yote hayo tusubiri kuweza kuona saa 1 za usiku nani atakayepata matokeo kati ya Pamba dhidi ya Simba, ambaye kwa kiasi kikubwa atakayepata matokeo hapa ndiye atakayecheza na Young Africans katika hatua ya.